Sawa, tueleze mechi ilikuwa namna gani na huu ushindi una tafsiri gani kwenu?
Ushindi wa leo una maana kubwa sana kwetu kwa sababu moja ya malengo yetu ni kushinda michezo minne ambayo iko mbele yetu back to back. Tumeanza vizuri na Tanzania Prison na leo tumepata ushindi mwingine dhidi ya Namungo FC, na sasa jicho letu ni mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania. Tumejiwekea mkakati huo wa kutopoteza mchezo mwingine wowote mara baada ya kupoteza mchezo wa dabi, na lengo letu ni kuwafuta machozi wanasimba baada ya kupoteza mchezo wa dabi, na lengo letu ni kuendelea kushinda ili wanasimba waamini na watambue ya kwamba mchezo wa dabi tulipoteza kimazingaombwe mazingaombwe na sio swala la ubora. Sasa ili uonesha kwamba Simba tuko bora, maana yake lazima ushinde kila mchezo ambayo uko mbele yetu. Tumeshinda mchezo leo dhidi ya Namungo, haikuwa rahisi, tumepata alama tatu, magoli matatu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaganga yajayo. Swali jingine.
Haya bana, matokeo yako njema zaidi.
Goli 3 alama 3.
Goli 3 alama 3 ndio zetu Simba sisi. Leo tulikuwa tunamkaribisha Juma Ramadhani Mgunda kwamba karibu Namungo FC. Yeah.
Yes, kwa matokeo haya sasa ni wapi ambapo unakiona kikosi chenu kwa ujumla kuelekea kwenye michezo ya ligi kuu?
Sisi tunajenga timu bado. Katika kujenga kwetu timu, timu itakapoimarika kuna mtu atakuja kula 8, 9, 10. Sasa tunatengeneza timu. Leo tulikuwa tunamkaribisha Juma Ramadhani Mgunda kwamba karibu Namungo FC, hii ndio ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Na kipi ambacho mnacho sasa cha kumueleza Juma Mgunda baada ya leo kumshushia kipondo cha mabao 3-0?
Kocha wangu namheshimu sana, ametoka kuniongozea jopo la Simba Queens. Kwa hiyo baada ya kwenda Namungo leo tulikuwa tunamkaribisha kwamba karibu Namungo. Namungo ndio hawa wanatetereka, waishagongwa sana. Yaani ndani ya mechi 5 walizocheza Namungo wameshinda mechi moja tu. Na leo wamekungutwa tena. Leo tulikuwa tunawaambia Namungo, hii ndio Simba Sports Club, tunaendelea kutengeneza timu. Ndio maana unakuta leo mabeki wanafunga, sijui nani, tunatengeneza timu. Yeah.
Yes, na kwa maana hiyo sasa mnatengeneza timu. Vipi kwenye mbio za ubingwa tuwaweke au tusiwaweke?
Ukiuliza kwenye mbio za ubingwa ni kwanza jogoo anawika, ni asubuhi sana. Waendelee, niwaambie tu wana Simba waendelee kunywa mtori, nyama watazikuta chini.